Mimi mtangazaji wenu kutoka Salaf TV channel, na hapa ni wanafunzi wa Salaf wakichanganyikana vidato tofauti tofauti wakitembelea katika eneo la kuzalishia umeme. Hili hapa ni eneo na hili hapa ni bwawa unazalisha umeme kutumia maji ambayo huitwa hydroelectric power. Ningependa kuwauliza baadhi ya wanafunzi hapa kuhusiana na uzalishaji huu au kufika katika eneo hili. Makusudio ya kufika katika eneo hili inaweza kuwa ni lipi? Karibu.
Makusudio ya kufika katika eneo hili ni kujua umeme.
Naomba ujitambulishe jina la kidato.
Kwa jina naitwa Kasim Zubair, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Salaf Islamic Secondary School. Makusudio kuja katika hii sehemu ni kujua jinsi umeme unavyozalishwa. Ndio.
Je, kuna manufaa mengine yanaweza kupatikana katika eneo hili? Kwa jina la nani?
Naitwa Isa Ali Isa, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Salaf Islamic Seminary School. Manufaa tunaopata kutokea na bwawa hili la hydroelectric power kutokea hapa Hale ni kwamba tunaweza tukapata umeme usiku na kupata kuona vitu mbalimbali bila matatizo, na hii hutusaidia kutuepusha na matatizo mbalimbali, mfano kudhurika usiku na vinginevyo. Asante.
Pia kuna umuhimu mwingine wa kutembelea eneo kama hili?
Ndio. Kwa jina naitwa Abdul Hafidh Yahya Mwanja, mwanafunzi wa kidato cha 4. Tunaweza tukapata faida za kuvua samaki kwenye hili bwawa ambayo inatusaidia kula na kupata fedha.
Karibu. Kwa jina la nani?
Kwa majina anaitwa Isa Omari Hela, ni mwanafunzi wa kidato cha 4.
Je, kuna umuhimu wowote wa maeneo kama haya, bwawa, uzalishaji wa umeme?
Yaani bwawa kama hili linasaidia kuzalisha umeme na linasaidia pembezoni mwao kuna vilimo baadhi, kwa hiyo inasaidia watu kulima na kuvuna na kuvua samaki.
Shikamoo. Ningependa kuuliza maswali kidogo hapa. Sasa ningependa jitambulishe.
Mimi naitwa Mhandisi Andrew Shio, mhandisi wa mitambo wa hapa New Pangani Falls.
Je, kuna umuhimu wowote wa kuwa na eneo kama hili, bwawa, vifaa vya kuzalishia umeme katika nchi kama hii?
Hili ni muhimu kabisa. Hiki ndio chanzo cha umeme, kwa maana ya kwamba ndio chanzo kinachotupatia maji ya kuweza kwenda kuzungusha mitambo inayozalisha umeme, na jinsi umeme ulivyo muhimu kwa Tanzania, kila mtu anaweza akaelewa namna ambavyo vyanzo kama hivi vilivyo muhimu.
Je, kuna madhara yoyote yashawahi kutokea katika eneo hili?
Madhara yanayotokea ni watu tu kulima karibu karibu na vyanzo vyetu vya maji na bwawa, kwa hiyo matope yanaingia ambayo yanapunguza kina cha bwawa letu.
Kwa nini mitambo kama hii hapa haiwezi kasetiwa maeneo mengine ya mikoa, yani katika mikoa mingine ya kama Arusha, kwa sababu pia kule mito pia kama hii ipo?
Inategemea na kiasi cha maji tutakachokipata pale na kiwango cha pesa tutakachokiweka kuweza kupata eneo zuri la kuzalisha kiwango ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji ya watu, itategemea na kiwango cha maji kinachotoka kwenye hilo eneo.
Pia tunaona ulinzi ni mkali, labda kuna uhalifu ushawahi kutokea hapa kabla?
Hapana, hatutaki uhalifu utokee, ndio maana tunaweka tahadhari zote kwa ajili ya usalama kwa hivi vyanzo ambavyo ni muhimu sana kwa nchi yetu.
Asante, asante. Mimi ni mwandishi wenu wa habari. Napenda kumkaribisha walimu wetu hapa. Napenda jitambulishe mwenyewe.
Naam, kwa majina naitwa Mwalimu Haji Abdallah Mndeme, ni mwalimu wa Salaf Islamic Schools. Nina furaha sana kufika katika eneo hili kwa sababu tumeona mambo ni mengi sana, vitu ambavyo tumezoea kuvisoma katika maandishi, lakini leo na imani hata wanafunzi watakuwa wamepata uelewa wa ndani zaidi kwa sababu wameona namna gani mitambo inafanya kazi na namna gani umeme wanaotumia katika shughuli mbalimbali yakiwemo katika mazingira ya shule, mazingira ya nyumbani, jinsi unavyozalishwa. Kwa hiyo na imani kwamba ni jambo zuri na tunashukuru sana kwa wote waliowezesha safari hii, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutusaidia, kutufanyia wepesi mpaka tukafika eneo hili la Tanga, bwawa la Hale.
Je, kuna relation inaweza ikatokea katika somo lako la geography na eneo kama hili?
Nafikiri eneo kama hili lina kwa kiwango kikubwa somo letu la geography kuanzia elimu ya msingi mpaka unafika sekondari tunaisoma mara nyingi sana kuhusiana na masuala ya uzalishaji wa umeme. Tunaisoma kwa kitaalamu wanaita hydroelectric power station au hydroelectric power generation. So kupitia hili naamini wanafunzi wamepata mfano dhahiri namna gani shughuli nzima ya ufuaji wa umeme inavyoweza kufanyika mpaka tukapata umeme tunaotumia katika majumba yetu.
Asante, asante. Mimi mwandishi wenu wa habari kutoka Salaf TV channel. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.